Wanawake mashujaa kwenye upande wa sayansi, teknolojia, engineering na mathematics ambao hawajatambulika. Ni kwa ajili ya kuwa review, kuwatambulisha kwenye jamii na kuionyesha jamii kwamba kuelekea hii sikukuu ya wanawake duniani tuna wanawake wa aina hii ambao tunatakiwa tuwathamini. Jamii kote ulimwenguni inajitahidi kusisitiza masuala haya ya kijinsia katika ngazi mbalimbali. Hili ni jambo la muhimu sana na litafanikiwa kwa umoja na kufumua mifumo yote kandamizi ambayo bado imekuwa ikimsukuma mwanamke nyuma. Kusema tu wanawake wanaweza haitoshi, bali yatupasa kuonyesha kuwa kweli wanaweza. Na hii ni kuingia ndani zaidi kwa kuwaonyesha wanawake mashujaa hawa ambao wapo katika idara mbalimbali ambazo awali iliaminika kuwa ni idara ziwafaazo wanaume tu. Ushiriki wa wanawake katika masomo na baadaye sekta ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati ni mdogo. Na hii inatokana na mazingira kandamizi ambayo yanaanzia kwa mtoto wa kike tangu akiwa mdogo kwa kuaminishwa kuwa kuna mambo ni ya kiume na kuna mambo ni ya kike. WOET ilikaribisha wanafunzi wa kike katika shindano la insha na wengi walitaja moja ya sababu zinazowakatisha tamaa kutilia mkazo STEM kuwa ni kutokuwa na mifano katika STEM, kutokuwa na role models. Tunawahamasisha watoto wa kike wajikite kwenye field za science, teknolojia, engineering na mathematics, lakini imeonekana kwamba role models wetu wengi tulikuwa tunawa-import kutoka nchi za watu, lakini tunakuwa tunawasahau role models ambao tunao ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wanalia, wanatamani kuwaona role models. Sasa WOET imechukua nafasi hii kuwatambulisha wanafunzi na jamii role models, baadhi ya role models ambao tulifanikiwa kuwapata na kufanya nao documentaries, na sasa tunawatambulisha kwenye jamii. Ukweli ni kuwa watu hawa wapo, lakini bado hakuna jitihada za kutosha zilizofanyika kuwatambua na kutambua mchango wao, ikiwa ni kuudhihirishia umma kuwa tunao mashujaa wanawake kwenye STEM. Hii imetupelekea sisi WOET kuanza program maalum ya kuwaibua mashujaa hawa waliofishwa, wasiosifika na kuwaleta mbele kwa jamii ili jamii iondokane na dhana ambazo zimekuwa kikwazo katika jitihada hizi za usawa wa kijinsia. Aidha, mwaka huu ukiwa ni mwaka wa uchaguzi, tunatoa wito kwa wanawake kujitokeza kwa wingi kuomba ridhaa ya kugombea katika maeneo yao mbalimbali, kwani kwa ushiriki wetu kwa wingi katika uongozi kutasaidia kwa namna moja ama nyingine kusukuma ajenda zitakazomuinua mwanamke mahali pa kazi na kwingineko, hasa kwenye STEM. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Pauline Peter Mela, ni muuguzi kwa fani, sasa hivi naitwa Associate Professor. Mimi ni mzaliwa wa Moshi, kijiji kinaitwa Njari Uru, na ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 10. Sasa maisha yangu nilianza mbali kidogo. Kwanza kabisa kuja kuingia kwenye hii fani ya uuguzi, mama yangu alikuwa ananitumia sana kuwatunza wadogo zangu. Nina kaka na dada juu yangu na wadogo wengine, lakini mimi mama kanichagua kwamba niwe nawaangalia wadogo zangu. Na bado nikiwa darasa la 3 nilikuwa naangalia wadogo zangu nawapikia na kila kitu. Sasa nikaendelea na masomo yangu vizuri, kamaliza, nikawa msichana wa kwanza kuchaguliwa kwenda, siku zile zilikuwa ni middle school.
Mimi kwa majina naitwa Mwanajumaa Kombo. Ni mwongoza ndege mwanamke wa kwanza Tanzania ambaye nilipata leseni ya uongozaji ndege rasmi mwaka 1988. Safari yangu ya kufikia hapo nilianza mwaka 1986 kwa maana ya kuanza masomo hayo, lakini ile dhana au ndoto ya kuwa katika field ya upande wa mambo ya aviation nilikuwa nayo kipindi cha nyuma nilivyokuwa niko shule, na lazima saa ingine Katika maisha kuna kuwa na watu ambao wanakupa chachu ya kuweza kuwa na ndoto hizo. Nyumbani mimi ni mtoto wa tano katika familia yetu, lakini tuna dada yetu mkubwa ambaye alikuwa by then anafanya kazi East African Community. Labda maybe naweza nikasema alivyokuwa anafanya kazi ambaye alikuwa ni ground hostess, the way alivyokuwa anavaa nilikuwa namuadmire. Kwa hiyo nikaanza kupenda sana kufuatilia vitu vya mambo ya uwanja wa ndege. Lakini akawa yeye ananipa courage kwamba ananiambia sio hapa tu, kuna ukifika airport kuna professions nyingi mbalimbali. Kwa hiyo baadaye kwa vile nilikuwa napenda sana kwenda airport, nikajenga interest ya kupenda kuwa rubani kabla sijaingia kwenye fani ya uongozaji ndege.